Vijana hususani wa kike walioajiriwa katika kiwanda cha bidhaa za ngozi cha Karanga cha Moshi mkoani Kilimanjaro wamewatolea wito wenzao katika manispaa hiyo na mikoa ya jirani kuchangamkia fursa za ajira zaidi ya 7,000 kufuatia upanuzi wa kiwanda hicho unaoelekea ukingoni. Baadhi ya vijana hao wameiambia idara ya habari Maelezo kwa vijana wa kike wanao fursa ya kujipatia ajira katika kiwanda kipya ambacho kwa mujibu wa mamlaka kati ya jumla ajira 7,000 zinazotarajiwa kiwandani hapo kitakapoanza uzalishaji kuanzia Julai mwaka huu, ajira 3,000 zitakuwa za moja kwa moja na 4,000 zisizo za moja kwa moja.
Na hapa kama unavyoona tuko na wanawake wenzangu tunapiga kazi, kazi za kiwandani sio za wanaume eti. Na wanawake pia wanaweza, na viwanda vingi duniani vinaamini mwanamke anashona vizuri tofauti na mwanaume, sababu anatuliza akili then anatoa kitu perfect. Hivyo rais wetu ana insist sana kuhusu serikali ya viwanda, hajamaanisha kuwa kiwanda ni mwanaume. Kiwanda ni kila mtu. Wanawake tunaweza, tunafanya kazi ambazo ni nzuri hata kuliko lasting. Kwa hiyo wanawake nao waingie wafanye kazi, waache kulalamika na kusubiri baba alete, baba alete, baba alete. Hapana. Tufanye kazi, tuchangie 50-50, maisha yaende.
Kuna manufaa ambayo yatakuja tukihamia kiwanda kipya. Kuna watu ambao wapo ajira itaongezeka, yani wataongezeka, watakuja watu wengi, lakini pia watakuja wengine ambao ni wanafunzi, watajifunza, watafanya ujuzi. Lakini pia hata eneo hili la Moshi hapa Karanga kuna watu ambao watapata ajira kupitia kiwanda hiki cha Karanga. Lakini pia kuna watu wananufaika wanavyonunua viatu. Kuna watu ambao walikuwa watumii, Watanzania walikuwa watumii bidhaa ya ngozi, lakini kwa sasa wamepata wito, wanatumia bidhaa kutokana na kwamba serikali imeamua tutumie bidhaa zetu za ndani ambazo ni za ngozi. Kwa hiyo inatuongezea sisi tena pia pato la taifa na ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo tunanufaika namna hiyo.
Katika hatua nyingine, baadhi ya vijana wa kiume walioajiriwa katika kiwanda cha bidhaa za ngozi kinachoendelea na uzalishaji wamezungumzia mitazamo na matarajio yao juu ya kiwanda hicho kipya ambacho ni ubia baina ya mfuko wa PSSF na jeshi la magereza, mradi unaogharimu shilingi bilioni 75.
Na tunayo matarajio makubwa kwamba tuna kiwanda kikubwa kitakachofunguliwa karibuni ambacho kwanza kitaongeza ajira kwa Watanzania, vijana wengi wataajiriwa ambao watakuja kupata ajira, lakini pia tunayo matarajio ya kuwa na uzalishaji mkubwa zaidi kwa sababu kiwanda kipya kitakachofunguliwa kitakuwa kikubwa na kitakuwa na sehemu nyingi za uzalishaji, kitakuwa kinazalisha mpaka soli kwa takwimu, kwa taarifa tulizonazo. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kutengeneza kiatu sisi wenyewe kuanzia kudesign, kukata, kushona, kulasti mpaka kubandika soli ambayo imetoka kwetu katika kiwanda cha Tanzania. Hiki ni kitu kikubwa ambacho tunakiona kwa kipindi kinachokuja itakuwa ni kikubwa zaidi, kitu ambacho hapo awali hatukuwa nacho, kiwanda cha soli hapa Tanzania. Kawaida leather industry kwa Tanzania mimi ninaamini inaajiri zaidi ya hawa wanaokuja hapa kiwandani, kwa sababu kuna watu wako huko nje, wafugaji, wakulima, ambao pia kutokana na kiwanda cha ngozi au cha bidhaa za ngozi na viatu, hao pia watapata ajira.
Maono yangu katika kiwanda hiki, nakiona ni kiwanda kikubwa sana katika bidhaa za ngozi na ni kiwanda kikubwa sana kwa Tanzania na ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa na serikali ya awamu ya tano. Kikubwa kwanza, naomba kuwapongeza serikali ya tano kwa uwekezaji mkubwa kabisa waliofanya ambao unaenda kufunua fursa kwa jamii nzima na kwa Tanzania yote kwa ajira ambazo zinaweza kutolewa katika mradi huu mkubwa. Pili, kwa services zote ambazo zinaweza kutoka pale kwa ajili ya jamii iliyoizunguka.
Kwa sasa kiwanda hicho kimejikita zaidi katika uzalishaji wa viatu vya kijeshi, ambapo kati ya jozi 400 zinazozalishwa kwa siku, jozi 250 ni kwa ajili ya majeshi na jozi 150 za kiraia. Aidha, imeelezwa kuwa kiwanda hicho kipya kitajikita katika uzalishaji wa viatu vya kiraia pekee, ambapo jozi 4,000 zitazalishwa kwa siku. Kutoka Moshi, Fredi Mwanjala, Maelezo TV.